Dada mwenye red naomba uingie.
Bwana, si mtaani sasa hivi tunasomeka kama Wasakatonge. Tuna fight kuhakikisha ndoto zinakaa pale pale, lakini pia tuna fight kuhakikisha kila kitu kinakuwa fresh kinoma. Unavyoona vile ni vile ambavyo watu wanapatikana katika hii mitaa ama katika haya mazingira ya Tabata. Leo ni usiku wa Dada's Night Party, ni siku ambayo tutakuja kuangalia nani mkali na dada gani mkali na mrembo zaidi ambaye atajinyakulia kitita ambacho kimeandaliwa. Wadhamini wako wengi sana kama ambavyo unaona, lakini leo sisi tumefika kwa ajili ya kupa zile infotainment, burudani ambazo zitapatikana katika stage hii, lakini pia dadas ambao wana mivuto, wanaonekana wana mizigo, wana mizigo fulani hivi. Alafu sisi tutaweza kuishi nao Kinyamwezi. So cha kufanya wewe ni kuhakikisha una like, una subscribe. Hii ni Jambo Tanzania Media. Mimi naitwa J Waladha Mikanda Mizad Harvard MC, nyuma ya kamera Indostani Mbadi. Au vipi bwana? Like sasa. Like sasa. Like sasa. Wazee wa burudani. Shibamba. Bwana, shout out kwa wanangu wote ambao tayari mmeshajiunga kwenye family. Unajua, kwa sababu hii ni familia yako kubwa sana. Kikubwa ni kuhakikisha unakaa hapo hapo ili mambo yawe mazuri zaidi. Mimi naitwa Jay. Bana, hiyo ilikuwa ni kama tunasafisha uwanja kupitia usiku wa Dada's Night Party. Kama kaa umeweza kuangalia wote ambao wametoka na wakiwa wamesindikizwa na kaka fulani ambao wameweka ni fulani vya Kinyamwezi sana, si ndio? Action like na subscribe, afanye vizuri zaidi. Yule ambaye ataongoza kwa wote itakuwa kizazi, nasi tutaweza kubless ama kuzungumza naye ama kupiga naye story. So endelea kustay na sisi. Mimi naitwa Jay Waladha, mwenzangu anaitwa Indostan. Yao yao. This is Jambo Tanzania Media. Ojie, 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 ojie. Bana, time bado inasogea na harakati bado zinaendelea na dadas bado anaendelea kutokea katika mitaa hii ya Tabata Hotel, au vipi bwana? Na nikwambie tu huu mchongo pia umedhaminiwa na moja kati ya watu ambao wanafanya kusafirisha watu, si ndio? Hapa namzungumzia AJ Safari and Travel. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na kukodisha magari, shughuli mbalimbali, harusi, misiba, safari na safari za masomo. Hizo ni safari ambazo unahusika nazo AJ, au vipi bwana? Lakini pia wanafanya utalii wa ndani, na kitu kingine ambacho wanafanya, wanatuma mizigo na kupokea mizigo ndani na nje ya Dar es Salaam. You already know. Hao ni AJ Safaris and Travel. Au vipi bwana? Ni moja kati ya watu ambao pia wametubless kupitia Jambo Tanzania Media ili kuhakikisha tunaendelea kufanya kile ambacho kinaendelea. Usiku wa leo tuko na vitu vingi sana. By the way, tuna Wema Sepetu ndani ya nyumba. Dada wa taifa huyu wa Dar es Salaam.
Dada wote bado ndio hivi. Bado wengine wako wapi? Simameni wote kule. Wote. Bwana, kigezo ni muonekano, muonekano, muonekano. Ndio kigezo. Kwa hiyo nitauliza tu. Tunaangalia mwenye muonekano mzuri ambaye anawahi, anabaki. Wanabaki 10 tu hapa, au sio?
Atajitambulisha anatoka wapi and then ataondoka. That's it. Okay? Tunataka kuona confidence, tunataka kuona unavyojiamini, unavyojicarry. Sawa. So from that tunapata type yetu and then from that tutapata our winner.
Hello. Habari zenu. Kwa jina naitwa Rahma Fikirini. Nimechukua nafasi ya Naira kwa sababu haipo. I am 21 years old and nipo hapa kumwakilisha. Napenda sana. Karibuni wote dada Wema and watu wengine wote.
Kwa jina naitwa Upendo Ezekiel, natokea CBE jijini Posta. Nawapenda. Nimekuja hapa kuwakilisha timu ya Dadas. Nawapenda. Kwaherini.
Habari, naitwa Mima Junior, natokea airport. Baada ya hapa tunaenda zetu kukata tiketi, tunaenda zetu Dubai. Sawa? Okay. Niko hapa kuwakilisha timu ya Dadas from airport. Nawapenda.
Haya, sawa. Anayefuata.
Okay, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Dada's Night tu. Yeah. But nimeona warembo and hata mimi mwenyewe sijui namchagua mrembo gani because wote ni warembo wazuri na mrembo anatakiwa kutokea mmoja, si ndio? Yeah, lakini tunaye top 10. Tunao top 10, si ndio?
Habari zenu. Kwa mamlaka niliyopewa na madam, naomba nitambulishe top 10. Wa kwanza ni Stella Gabriel, wa pili ni Suzana Ko, wa tatu ni Angel. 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 Wa nne ni Sanchoka. Sanchoka wa nne. Namba 4 Sanchoka. Sanchoka. Namba 5 ni okay, Sanchoka. Namba 5 ni Loveness. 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 Namba 6 ni Rahma. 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 Namba 7 ni Fiona. Fiona. Viola. Viola. Namba 8 ni Upendo. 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 Namba 8. Namba 9 ni Neema Kasim. Neema Kasim namba
Wale wasichana ambao walikuwa kwa nyuma and they're like, why didn't I make it? Na mimi sipendi kuwa kwenye hiyo category, but then it is what it is. Kwenye mashindano lazima Kwamba kuna kushindwa na kushinda. Dada wewe hapo, naomba uingie. Okay, bado kuna mmoja. Who? Who? Ah, Mungu, ngoja. Anza kuanzia huyu wa mwisho. Huyu. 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 Tuna Dio na tuna Black. Dio. Dio. Blackie. Thank you. Thank you.
Na ninavyojua hedhi ni kipindi ambacho mwanamke huwa anakipata kila baada ya, yani anapata kila mwezi, ambayo hedhi inatokana na mfumo wa mwanamke jinsi ulivyoumbwa.
Hello ladies. Mafanikio kwangu, I can define it is not being rich, having money, but mafanikio ni for every woman, kwa mwanamke yeyote ambaye anapambana for his family, for herself, for the man, for anything, just to push the life and to get his daily benefit. When I'm talking about daily benefit, that's mean food, shelter.
Sasa hivi kiukweli mimi nishawahi kukutana na changamoto nyingi sana katika maisha yangu. Changamoto yenyewe ni kutoka kwenye familia yangu mimi kama mimi, ambayo changamoto yenyewe ni wazazi kushindwa kunilipia ada ili mimi kuweza kuendelea na masomo yangu.
Kwa saidi moja, yani kwa mfano kama nakuwa na mtu kuchukulia, yani anakutumia wewe kwa faida zake yeye mwenyewe bila kuangalia wewe kwamba yani anakuumiza, anakudharau, yani hivyo kudhalilisha. Habari.
So cha kwanza ni upendo kwanza. Yeah, cha kwanza ni upendo. So ananipenda vipi? Na mwingine atafuatia. So cha pili ni ukarimu wake, ucheshi wake, ananikea vipi. So na mtu ambaye mwenye kujali, mwenye upendo, ambaye hata kama hasaidii kwa pesa lakini ananipa maneno fulani hivi ambayo ni mazuri.
Anza kutangaza second runner ambaye ni mshindi namba 3 ambaye ni Sarah. Sarah ni mshindi wetu namba 3. Ehe, mshindi namba 2 wetu anaitwa Angel. Okay.
Mr. Bata is Susan.
Bwana, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha mzee wangu eh.
Hiyo ni mshindi wa ngapi?
Kama kaa unaona Wema Sepetu kwenye stage anajiacha, na hii ndo ilikuwa ni
Okay, kama DJ. Hizi mshindi wa ngapi? Mshindi wa ngapi? Namba 3.
kuwataja washindi wa Dada's Night Party.
Yes, hii ni zawadi ya mshindi namba 3.
Nafikiri utakuwa umeangalia kila ambacho kimeendelea.
Kwa hiyo sogea upate zawadi yako, tupate picha.
So mwisho wa siku tumempata mmoja tu ambaye ni mshindi wa kwanza.
Kabidhi.
So imeenda top 10, kaja top 5, kaja top 3, top 2, top 1.
Sawa. Hii ni
Au vipi bwana eh?
pendo.
Tupata mshindi. So hapo kwenye stage pia unaona Madam Wema anawapa zawadi kupitia Jambo Tanzania Media.
Sawa. Bwana ni mshindi namba 3. Kaa nyuma kidogo.
Huyu ni mshindi tatu ambaye amepewa zawadi, ni mshindi namba 2 pia naye anapewa zawadi hapo.
Mshindi namba 2. Karibu sana.
Yao yao yao, anaitwa Angel.
Mshindi wa kwanza zawadi.
Nam nam, mabibi na mabwana, hapo tunakwenda kumkabidhi zawadi.
DJ tuanze. Mshindi wa kwanza.
Wema Sepetu anakwenda kumkabidhi zawadi mshindi nambari 1 Piskali hapa Dar es Salaam, ambayo imewakilisha vyema kabisa kupitia usiku wa Tabata Dada's Night Party.
Mtoto wa kwanza. Sawa,
Yeah, hiyo ni moja kati ya burudani ambayo pia tunaipata. Ya jaburi.
hey.
Woo! Ya jaburi. Ay, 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 jaburi. Ay.
Hatari.
Umeona bwana eh? Hilo ni vibe ambalo linapatikana kwenye stage hii ya usiku wa Dada's Night Party kutokea kipande cha Tabata. By the way, hiki ni kiwanja kinaitwa Tabata Hotel na sisi tuko hapa kuanzia saa 11 mpaka saa 11 naona hii ya alfajiri kuhakikisha tunakuletea zile ambazo zimefanya poa.
Anapatiwa zawadi mtoto wa kwanza.
Huyo ndo mshindi anayepewa zawadi nambari 1, na moja kati ya zawadi ambazo zipo humo ni brand ya Wema ambayo inaitwa Supermate.
Mshindi wa kwanza. DJ kamata. Huyu ndio mshindi wetu wa kwanza anapatiwa zawadi.
Yes, hizi ni pedi ambazo zinatumiwa wanawake, watoto wa kike kwa ajili ya kujistiri wanapokuwa kwenye mambo yao tunajua watu wazima.
Unaambiwa siku zote nyota, mtu na nyota yake. Ukiwa na nyota hatari.
So anapewa zawadi za kutosha, ni bonge moja ya lundo mzee wangu.
Washindi watano watano.
Rundo kama lote kutoka kwa Madam Wema Sepetu. Shout out kwa wanangu wote ambao mmewatch one more time, pia kwa ndugu yangu J Safari and Travel.
And nimeweza kuwapa everybody zawadi ambaye nataka kuwapa, si ndio?
Au vipi bwana, hawa ni jamaa mabingwa wa kusafisha mizigo, mabingwa kuwasafirisha watu kutoka maeneo kuelekea eneo.
I just wanna tell all my ladies kwamba Supermate tunatoa, Supermate tunatoa,
Au vipi bwana eh? Hebu sikiliza sauti ya sweetheart. Sikia hapo, sikiliza. Natoa ni
naomba nimlete Supermate
Kwa niaba ya Supermate, katika wale warembo walio participate in Dada's Night, tutachagua at least not less than 10 warembo watakuwa our small influencers. Lakini until we choose those influencers, we want these people, tunataka wale mainfluencer wadogo wadogo watakaotokea katika hawa
Kutokana na kazi yao, at the end of the month watakuwa wanalipwa kama wafanyakazi wa Supermate.
Wakitokea kwangu jamani, au mabalozi watakuwa wanatokea kwangu, please.
Media. Mimi naitwa Jay Walada himself right here.
Na madam kipenzi Dea pia ni miongoni mwa watu ambao wanakukubali sana.
Asante kwa kwa ambao tayari unaendelea kuenjoy. Asante kwa mwanangu Director Indostan Body. You already know.
So ni hivi.